Sharp.
Watu wako sharp.
Haya, wakati akija hapa mbele niendelee kuvishukuru vyombo vya habari.
Huyo makofi jamani, makofi. Makofi mengi. Kofi mengi. Alafu yuko fiti. Jamani, makofi mengi ya
Mmemwona eh? Sio lazima aongee jamani, hata mimi naogopa kuibiwa.
Kweli hapo sawa. Hilo neno. Jamani, makofi mengi, makofi mengi. Makofi mengi.
Kwa hiyo wale mliokuwa mnatuma message nikiwajibu hamuelewi, leo mmeelewa vizuri. Si ndio jamani eh? Niwashukuru Highlands FM 92.5 Mbeya, Bomba FM. Maneno huwa yanakuwa mengi, lakini natamani niseme haya machache alafu nianze kugawa vyeti kwa wadhamini wetu. Niwaombe sana vikundi vya ngoma, niwaombe sana vikundi vya ngoma. Zawadi mnazopewa si kwa ajili ya kugawana kila mtu 10,000 10,000, kila mtu 1,000 1,000. Zawadi mnazopewa Tulia Trust, tunasema tunauenzi utamaduni wetu, lakini kucheza ngoma ni shughuli ya kiuchumi, ni ajira kama ajira nyingine. Zawadi mnazopewa, pamoja na kwamba hili linaitwa tamasha, tungeweza kualikana tuje hapa tufurahi, kila mtu aende, na bado tungekuja kucheza, si ndio jamani? Ehe, lakini mnapewa zawadi ili zile zawadi ziwasaidie kutoka ngazi moja kwenda nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sisi tusingetamani tuwe tu tunaongezeka kama Tulia Trust alafu wadau wetu hamuongezeki. Kwani mwaka huu mambo si yameboreshwa jamani, si ndio? Si mnaona hata stage imekuwa kubwa zaidi? Hasa stage inakuwa kubwa zaidi alafu wewe uko pale pale. Nguo ulizokuja nazo mwaka jana, wewe mchezaji umekuja nazo hizo hizo, ulikuwa umeficha sandukuni, leo shati umekuja nayo ina madoa na mlipata mwaka jana pikipiki. Hilo sio lengo la Tulia Trust. Zawadi mnazozipata msigawane kila mtu, mzitumie kama kikundi. Mkipata fedha hata kama ni kidogo, mnampa mmoja wenu au wawili wenu, wafanyie biashara, warejeshe kwenye kikundi ili muweze kusaidiana. Na ninyi, kwa sababu tumeshasema ngoma ni shughuli ya kiuchumi, pale ambapo sisi tunajitahidi kutafuta fursa, mnapopata fedha nyingine mnaongeza, na kama kikundi mnasonga mbele. Niwapongeze sana kikundi kimoja kilieleza hapa, sikumbuki kimetoka wapi, lakini kimetoka Busokelo, na nadhani walicheza mchezo wa Nkiesio, kitu kama hicho, kama nakumbuka vizuri, na walieleza hapa kwamba wao wanafanya vizuri kwa zawadi walizozitoa Tulia Trust. Ndicho ambacho tunatamani tusikie. Wao wana fedha, wana account benki, wanamweka hazina, sijui mtendaji wa kijiji ndo katibu, mambo kama hayo ndo tunatamani kuyasikia. Hatutamani kuona watu ambao baada ya kupata zawadi ndo mmeenda huko mmegombana na kikundi kimekwisha. Hatutamani kusikia hadithi hizo, kwa sababu sisi tunajitahidi kuwatafutia fursa ili mnapouenzi utamaduni wetu kwa kucheza ngoma na sisi tunaburudika, basi iwe ni shughuli ya kiuchumi, muone kama ni kazi, kama mwingine anavyoamka Jumatatu na wewe hiyo ndio kazi yako. Utamaduni hoye! Kwa hiyo hata mwaka huu tunapozungumzia hizi zawadi, tunatamani zibadilishe maisha ya wacheza ngoma. Sawa jamani eh?
Kwenda kuunga mkono Mbeta. Mjasiri acha asili Mwakipesile.
Sana sana.
Baba Tony Sai mtakuwa mnajiandaa. Baba Tony Sai.
Na tayari Mbozio ameshainuka.
Mbozio ameinuka.
Mbozio ameshainuka hiyo.
Wakati Mwakipesile majaji wakiwa wanaendelea kuweka mambo sawa, wakiingia hapa basi Kidile mwali kivile. Kidile mwali kivika.
Yani itakuwa ni burudani ya kutosha. Mheshimiwa Mwakibete kaona naibu spika ameinuka, mie mbunge nifanyeje? Nitatolewa nje bungeni kule. Huyu amesimama kumunga mkono. Ndio staili yao, wanajiandaa kutoka sasa.
Naam, wanajiandaa kutoka sasa Mbeta. Baba Tony pia zinajiandaa, lakini pia Wamwiduka kwa kimambo huko Wamwiduka.
Safi.
Utandawazi Bujora pia Bujora mnajiandaa. Hisia Culture Group mnajiandaa.
Haya, Mbeta mnatoka taratibu ili tuendelee na burudani. Makundi yako mengi, tunataka yote yapate nafasi.
Segesela pia mtakuwa mnajiandaa.
Taratibu.